Juu ya mahitaji yako unayotaka utendewe na Mungu. Yajue mapenzi ya Mungu juu ya yale mahitaji unayoyataka utendewe na Mungu. Yajue mapenzi ya Mungu juu ya yale mahitaji unayoyataka utendewe na Mungu. Mahitaji ni ndoto ambazo kila mmoja anazo.
The needs are dream that anybody want.
Kila mmoja ukimuuliza ana kitu anachokitaka kwa Mungu.
If you ask anyone, there is something you need from God.
Kuna mwingine anataka uchumi, mwingine anataka kuwa mtumishi wa Mungu, mwingine anahitaji kufanikiwa.
Someone need economy. Someone need to be a servant of God. If someone want to prosper,
Kila mtu ana kitu chake anachokitaka kwa Mungu.
everybody will have something that need.
Lakini shida iko moja tu.
But there is a problem.
Watu wengi wanapoenda mbele za Mungu wanataka vile vitu
Many people, when they go before God, they need those things just to fill their stomach.
washibishe matumbo yao. Lakini Mungu hatoi vitu kwa mtu
But God does not give things to man in order to use them himself.
ili avitumie yeye. Mungu anapompa mtu kitu ni kwa ajili ya watu.
When God gives something to it is for people.
Mungu akikupa neema, hataki hiyo neema iwe kwa ajili yako.
If God gives you grace, He doesn't want that grace to be for you.
Anakupa ile neema ikawasaidie wengine.
He gives you that grace to help others.
Ukiona wewe unataka upate pesa ili ujenge manyumba makubwa, Mungu hakupi pesa.
If you see you want money just to build your houses, God cannot give you money.
Atajua wewe ni mbinafsi sana,
He will give, I will say that you are a person.
hawezi kukupa.
He will give you, He will not give you.
Unapoenda mbele za Mungu, tamani kutaka mapenzi ya Mungu kwenye kile kitu unachokiomba.
If you go before God, just need to have the wants of God in things that you are praying.
Kama unataka ndoa, mwambie Mungu, kupitia ndoa yangu
If you need marriage, ask God through my marriage, let your wants to be through my business, let your want to be.
mapenzi yako yatimizwe. Kupitia biashara yangu mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wengi hawajui kuwa Mungu hampi mtu kitu kama ndani ya hicho kitu anachokiomba hakuna mapenzi yake.
Many people doesn't know God cannot give someone thing if in that thing that he need there is no love of God.
Narudia tena, watu wengi hawajui kuwa Mungu hampi mtu kitu kama ndani yake hakuna mapenzi yake au hapati faida yoyote.
I repeat again. Many people doesn't know God cannot give someone thing if inside him there is no love of God, or he does not give any.
Kila kitu anachompa mtu Mungu,
Everything that he gives someone,
kila kitu ambacho Mungu anampa mtu, anataka kuona faida.
everything that God gives someone, he want to see the profit.
Anataka kuona faida.
He want to see the profit.
Usitegemee Mungu atakupa pesa
Don't,
kama hizo pesa hazitamletea yeye faida.
if those money cannot give profit to God, everything that God gives you, He wants that thing to build the kingdom of God.
Kila anachokupa Mungu anataka kijenge ufalme wake. Watu wa Mungu, ili ufalme wa Mungu ujengwe, ni kweli unahitaji watu, lakini hao watu hata wakipewa hizo baraka
Man of people, in order the kingdom of God to be built, you need people. But those people, even if they will be blessed, they cannot use them in the love of God.
hawawezi kuzitumia katika mapenzi ya Mungu. Hii ndio maana watu wengi wanaomba na hawapati, kwa sababu wanavyoviomba ni kwa ajili ya faida yao, sio kwa ajili ya faida ya Mungu.
That's why many people pray, but they don't get, because what they are, it is for their profit, not for the profit of God.
Watu wa Mungu, niwaambie ukweli, kama utaenda kumwomba Mungu akupe pesa, lakini Mungu akichungulia kwenye moyo wako akagundua hizo pesa ni kwa ajili yako tu, hakuna namna Mungu atakupa hiyo pesa.
People of God, let me tell you the truth. If you are going to ask God to give you money, but if God sees you on the God, but if he sees that those money is for you, there is no way God will give you money.
Mungu anataka kuona unapoenda kwake kuomba hitaji, aone kuna wengine watafaidika kupitia hilo hitaji uliloenda kumuomba.
God wants to see. If you go before him, let him see that others will benefit through that need that you want.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4.
The book of James, chapter